Asante sana. Kwa hiyo nadhani
Hongereni sana. Lakini pia na kina baba ambao mnafanya kazi pamoja na kina mama hao, mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nawapongeza sana, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti, kile mnachokifanya kinaonekana na hahitaji kupigia kelele sana kukisema. Lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza wizara, chini ya Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Bashe, kwa sababu ni kwa maelekezo yao na juhudi zao haya yote pia yanaendelea kufanyika. Ni miongozo yao ambayo mnaisimamia na kuitekeleza. Kwa hivyo wanastahili pongezi sana, wanafanya vizuri kwa sababu unaiona wizara ikienda kubadilika na kutoa matokeo mazuri, matokeo chanya kwenye maisha ya kawaida ya wananchi wetu. Kwa nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, nampongeza Naibu Waziri na makatibu wakuu na wote ambao wako wizarani kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini pia vile vile kama ambavyo mmeeleza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu haya ambayo tunayasema leo, mwaka jana au mwaka juzi hayakuwepo. Huo ndio ukweli. Leo hii tuna matrekta mapya mawili, mapya kabisa na zana zake. Mwaka jana ina maana hayakuwepo. Hata mwezi wa kwanza labda hayakuwepo, sababu ndio maana tunayazindua leo. Kwa hii ni kazi kubwa ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunamshukuru sana na kumpongeza. Lakini pia vile vile tunamshukuru kwa kuendelea kutupia jicho kwenye wizara na haswa wakala wa mbegu, kwa sababu kama tumetoka 20 na 20 20 20 21, bajeti yetu au fedha zilizotengwa zilikuwa ni shilingi bilioni 3.7. Lakini leo 20 21 20 22 tumetengewa shilingi bilioni 5. Ina maana tumeongezeka kwa kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunachoweza kukifanya ni kuendelea kuzisimamia fedha hizi kwa weledi na kwa njia ambayo ni bora sana. Na hilo tunalionyesha wazi kwamba fedha hizi hazipotei. Tumeweza kuongeza majengo ya ofisi, tumeongeza hapa, tumeongeza kule Arusha, tumeongeza maeneo ya kuanikia mbegu, tumeongeza vifaa kama hivi. Sasa tuna matrekta 7 ambayo yako shambani na haya mawili yanaenda kuongezeka, yanaingia shambani. Tumejenga uzio ambao haukuwepo. Tumeweza pia vile vile kutengeneza magala kama nilivyosema kwenye maeneo yote ambayo tuna ofisi zetu huko. Kwa hiyo hii yote ni kazi ambayo inafanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunampongeza na kumshukuru sana kwa sababu tunaona sasa mwanga kule mbele. Ameongea vizuri mwenyekiti, anasema hapa ulikuwa unakuja ilikuwa kama hakuna maisha kimsingi. Lakini kwa sababu ya jitihada za serikali tunaona mabadiliko, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunazisimamia vizuri fedha hizi. Hakuna senti hata moja ambayo itapotea. Lakini pia nichukue fursa hii kuagiza au kuelekeza kwamba hakikisheni basi vifaa hivi vinaenda kutumika vizuri na vinatunzwa, kwa sababu kununua trekta ni jambo moja, kulitunza ni jambo jingine. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya watendaji na watumishi kuto kuthamini mali za serikali, kwa sababu ni mali ya umma, basi inakuwa sio mali ya mtu yoyote. Utakuta trekta kama hivi linapatikana jipya, baada ya miezi 6 mwaka mmoja, ukirudi tayari limeshapaki, limekongoroka, unaambiwa kwamba limeharibika gearbox, mara limeharibika engine. Sasa la mtu binafsi lenyewe linaendelea kuwepo hata miaka 5, miaka 10. Trekta ni katika vifaa ambavyo haviharibiki au havipotei kwa urahisi. Unaweza kukuta trekta hata halina brake, halina chochote, lakini bado linachapa kazi. Lakini hivi vifaa vya serikali kumekuwa kuna hiyo relaxation kwenye kuvisimamia. Kwa nitoe rai, nendeni mkatunze matrekta haya na vifaa vyake pamoja na vifaa vingine ambavyo ni vya serikali.
Registration kuwekewa namba na ni plate number, lakini tumeyapokea, tumeyafanyia ukaguzi kama taratibu zinavyotaka, lakini leo tunataka basi angalau tukishayazindua yaende shambani. Kwa hiyo ikabidi tuwe stuck kidogo kuhakikisha tunafanya mbinu yoyote basi lile jambo liweze kukamilika. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha sana, lakini kuwashukuru kwa muda wenu mchache ambao mmeweza kuutoa.
Mkuu wa wilaya, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, aliweza kutusaidia kwa kupitia Wizara ya Kilimo, alitupatia shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kuzalisha mbegu.
Na fedha hizi tulizipata kwa mwaka wa fedha 2021, ambapo fedha hizi zimetumika kwenye maeneo makubwa katika mashamba yetu, maeneo sita, mashamba yetu, mashamba na vituo vyetu vya kuzalisha mbegu. Kwa hiyo kuna hapa makao makuu ambapo tumeweza kupata ghala, ofisi na matrekta na ukuta. Pia kule Mwere tumeweza kujenga ghala kubwa, na Msimba tumeboresha ghala la kuhifadhi mbegu. Kilangali tumejenga eneo la kuanikia mbegu za mpunga, ambayo hilo shamba la Kilangali ndio shamba pekee linalozalisha mpunga, na tulikuwa hatuna kabisa eneo la kuanikia mpunga. Kwa hiyo sasa hivi ujenzi unaendelea na unakaribia kumalizika. Na pia shamba la Tengeru ambalo ndio shamba pekee linalozalisha mboga mboga, tumejenga ofisi pamoja na ghala na ghala na eneo la kuanikia mbegu.